Mwingine hali mbaya, kwako mapenzi yanakupa tabu, mwingine anasikia raha kama karagabao, haieleweki, ni chuma ama mbao, chenga ni chenga kama karagabao, haieleweki, chuma ama mbao, yani ni chenga.
Tonight's gonna be a good night. Tonight's gonna be a good, good night. Feel it. Man, tonight is tonight, you know. Nakuja. Five. Five, I think 10. 10 minutes I'll be. Yeah. Baby,
Yeah?
you're too slowly bana. Usifanye hivyo.
Nakuja.
Tuwai bana, wimbo umeshakamilika. Unajua nilikuwa naupigania muda mrefu afu leo kama naona itavyokuwa yani. Baby, cheza na time.
Yeah, I'm coming, babe.
Mimi najua kila kitu makeup, achana na hizo mambo.
Baby, you are so excited.
Of course. You know. That's my baby. Looks so delicious.
Ah, Mnyamwezi Bele.
Mnyama.
Inakuwaje mzee?
Mtu mbaya niaje?
Uko vizuri?
About the best producer in town. Noma sana mwanangu.
Bwana bebe, niambie mrembo. Uko vizuri?
Ambie ndugu yangu.
Mzee baba, baba, ongeza waganga mwaka huu.
Vipi?
Ah, atakuloga.
Acha bwana. Noma sio? Acha.
Bele ndugu yangu, kwa sasa inabidi utafute waganga wewe.
Oya, usiniambie.
Nimepeleka wadau wa mziki. Tukakaa ngoma zikaplay kama 8. Imefika nimefanana nao sura. Hatari eh. Ngoma ya kusikia.
Ah.
Wewe ile ngoma nimefanyia mix unajua siku ngapi? Karibuni wiki nzima.
Wiki nzima.
Sikia.
Oh yeah. Mm-hmm. Oh baby,
Hiyo gita hiyo. Ah, umeua mwanangu.
Baba nimeongeza.
Umeua baba, umeua.
you remind machungu niliyopita kwake.
Wow.
Kweli.
Miba ya mapenzi sio mahala pake. Hizo vikuku na
Wameisha.
Msikia kinachoongezea?
makope kama ye.
Tumeongeza kwenye nani eh? Kwenye setup eh?
Vitu vingi sana nimeongeza, sikia hapo.
Usini video call please, I
Sema sound card nao noma sana.
Yes, yeah, uko vizuri.
swear you look like her. I wish kama ungekuja fanana naye. Sitaki kumiss me maana mwisho hakuwa mzuri naye.
Kuna vitu umepiga chini hapo.
I wish kama ungekuja fanana naye.
Sikia hapo.
Hiyo gita live au?
Sitaki kumiss me maana sina mpango naye.
Ah, sasa nakuuliza hiyo.
Mwenzi alinikomesha aliponikoleza, ghafla kanitonesha, tokomeza, singe move forever.
Oyo. Oyo.
We.
Sometimes I don't believe
Wewe tulia.
Breezy huyo hapa.
Kwa cha msingi kikubwa ni kumwandaa Bele wa kimataifa zaidi.
Sure.
Upo kimataifa lakini atakele ili tusubwa nchi nzima, Afrika nzima, yani Bele Bele Bele.
Tumetoka.
Hii ngoma ni kubwa mshikaji.
Sema mwanangu lazima uende international mshikaji wangu. Yaani mwakani award zote zitakuwa zako.
Ah, wewe usinipambe Bele.
Nakwambia tena kwa dude hili, kwa dude hili. Ah, tumeua.
Wale wadau wakasema sisi kama wadau wa mziki wa nchi hii tunamwona Bele Nine mkubwa, unajua Bele, yani Bele mkubwa yani yule. Umeelewa vizuri? Sio Bele yule.
Kwani hukunipigia simu mwanangu?
Ah, sasa tulia, sivika nyeti. Tumuona Bele mkubwa yani yule wa kimataifa yule ambaye akiingia sehemu unajua ile mabodyguard.
Wizkid mwenyewe anatetemeka hivi. Mwanangu, endorsement, shows, kila kitu mwakani cha kwangu.
Yes.
Kamata tumekamata yani.
Yani babu, sikia.
Sure.
aliponikoleza, ghafla kanitonesha, tokomeza, singe move forever. Sometimes I don't believe nilimpenda.
We.
Sometimes I don't believe alikwenda. Sometimes I don't believe nilimpenda. Sometimes I don't believe nilimpenda. Umefanana naye sura, mwendo, dimples.
Hapo.
Umefanana naye sura, mwendo, kuongea.
Oyo.
Umefanana naye sura, mwendo, dimples. Umefanana naye sura,
Wow.
Ah,
mwendo,
Hey.
kama Chris Brown hivi mwanangu.
we.
Oh.
Sifa zote umetimiza,
Oyo.
Breezy mwenyewe habari ataipata hiyo.
wanipendeza, uko nyuma nilipo.
Chris Brown, habari ataipata. Lazima akae.
Hatari mwanangu, yani ngoma.
Raundi. Raundi mwanangu Silembi.
Yani kitu ambacho kipo Bele, wadau wanataka mziki mzuri. Unajua ukifanya ngoma ya kuwachezesha watu, watu wana stress sasa hivi, maisha magumu sana.
Kweli. Kweli, kweli.
Lakini hii audio yenyewe tu inaenda.
Completely mimi mwenyewe nimekuja na flash hapa tumalize kama vipi.
Sikia Bele. Kuna kitu kidogo inabidi tumalizane.
Kitu gani tena?
Kumbuka walilipia 500,000, bado 500,000.
Sema sikia nikwambie mwanangu. Mimi nikitoka hapa na ngoma serious. Nusu saa nyingi narudi na yako yote.
Bele, ibaki 500,000, malizia nikupe ngoma yako. Kitu gani? Shida nini? Bele, sijalala wiki nzima usiku na mchana fanya mixing. Sasa mimi napata nini mshikaji wangu? Hii biashara.
Mwanangu, kuna watu nilikuwa nimeshapanga na kuja kuchukua ngoma rafiki yangu.
Sasa watu ndio kufanya mpango wa Lundo, njoo na Lundo tumalize.
Wananisubiria yani hapo, wananisubiria tayari.
Babu, nishaambia.
Ni kuchukua tu ngoma mwanangu na kwenda nayo.
Babu, wewe endelea kuisikiliza tu.
Da.
Hizo vikuku na makope kama yeah.
Kajipange mwanangu, sawa? Mimi naongea kama vipi?
Sema mambo sio mwanangu, unazingua mshikaji wangu.
Usini video call please.
Bele, unaongea nini tena mshikaji wangu?
Hatuishi hivyo bro, sio maisha nini.
Sasa kwa hiyo unataka nikuache bure bure, si ndio?
Baby, baby tuenzetu. Baby request Uber tuondoke.
Sikia, Bele. Bele.
Oya.
Hebu njoo mwanangu. Funga mlango kausha, funga mlango.
Unanidhalilisha mshikaji wangu. Unanidhalilisha mshikaji wangu.
Sikiliza. Tulia kwanza, unafahamu maana barter trade?
Nakusikiza point yako.
Bele. Mimi nipe bebi wako, mimi niruke naye afu nikabidhi ngoma.
Nini?
Sasa unashtuka nini mshikaji wangu?
Bitch.
Bele, Bele, sikiliza basi kwanza Bele.
You fucked up here.
Sasa Bele, Bele una bebe mzuri, hela una. Sasa bora mimi niruke naye tu, kuna kitu gani? Kwanza Waswahili wanakuambia kizuri kula nduguyo, au sio bwana? Wewe pigo unaleta hizo hapo hizo. Kana mimi naifuta na ukiniruhusu.
At least ungekuwa white, angekuwa black. Alishani post ni post na ni mta.
Production za bongo za kiwaki sana.
How?
The guy is very stupid. Siwezi kwenda tena kwenye ile studio kabisa, na nafikiria kuacha mziki kama sio kuchukua project yangu kwenda kuihamishia sehemu nyingine.
Tatizo nini? Mbona una temper kuliko kawaida?
Producer mdogo ana ngoma tatu redioni, hana hata nyimbo mbili ambazo amemix vizuri pale. Anaongea vitu vya kijinga ambavyo hamna mtu aliyekuongea kwenye dunia. Mimi 11 years kwenye game. Kilia sijui nimuundie tume ya watu tumvizie akiwa anatoka pale. Hivi unasikiaga huo wimbo niliurekodi mimi, ameutoa fulani, ngoma imeshakuwa hit tayari. Ameutoa fulani, itakiwa je kurekodi kwangu, sasa hivi amenisnitch kaenda kwenye studio ya fulani fulani. That's it. Ndio inakuwaga hivyo kwa sababu wapumbavu kama ule.
Asa baby, what the big deal? Kwamba yeye amegoma basi it's okay, lakini mbona umepanic yani?
Bora angegoma baby, bora angegoma. Hivi unajua wakati tunatoka pale aliniita ndani. Ameongea vitu vya kishenzi ambavyo wewe mwenyewe ukivisikia utamchukia milele. Anakuhitaji kimapenzi ndio atoe wimbo.
What?
Imagine. That's it.
Baby, hebu njoo ukae. Baby, sit.
Yes.
You know I'll do everything for you, eh?
Of course.
Mimi nitafanya nachotaka.
Seriously? Baby, sijawahi kuamini kuna siku dogo atafikia hatua ambayo amefikia. I mean, piss off big time.
Baba, sikiza. Haya mambo ni majaribu tu, yatapita. Kila kitu kitaenda sawa. Usijali sana.
Hata kama nilikuwa nime expect nikipata ule wimbo nifanye mambo yangu yote, tubadilishe kila kitu. Angalia TV nimeiuza kwa sababu ya ule wimbo. Nimepoteza time yangu muda wote nafuatilia kwa sababu hiyo. Yani imefikia kwamba watu wanataka watu wauze utu wao kwa sababu tu ya vitu. To me, Belle 9. Yeah, upcoming artist wangapi mambo kama haya yanawakuta? Imagine Producer kama yule anatoa wapi confidence ya kuniambia mimi anakuhitaji? My God. Shit.
What can I do? What can I do? Can I do?
Usijali, kila kitu mimi nitakushughulikia. I have my way. Kila kitu kitakuwa sawa.
Kuna vitu ambacho pale hawezi kuelewa bro.
Yaani nataka uwe normal. And kila chochote kitakachotokea, don't forget that I love you.
Yeah.
Hello? Ingia ndani, geti liko wazi. Yeah. Ingia ndani, geti liko wazi. Hello. Hey. Mhm. Mm.
Ngoja. Mambo hataki haraka.
Mhm.
Lazima uwe na vibe kidogo.
Mm.
Mimi nakuja kwa ajili yako.
Kweli. Jamani. Sawa, kwenye friji pale kuna kila aina ya vinywaji. Tachukua vile ambavyo tutapata vibe kidogo, yaani tutachangamka. Jamani mimi. Wewe.
Dakika moja.
Okay. Jamani. Oh, mama we. Nini?
I'm back.
Wow. Sasa unajua kuna koti la babu hapo. Mhm. Changanya vitu mpaka mwili kama unataka kwenye yani jamani,
Kweli?
Beleni ulichompendea nini? Unavyobodiana kama la kwangu. Unajua Beleni, labda uniambie umempenda Beleni kwa sababu ya sauti tu. Hata anachomiliki zaidi ya sauti. Jamani.
Amna bwana. Unajua sometimes inaweza ikatokea tu, lakini sio kama nampenda kihivyo.
Naona.
Yaani wewe Belle na wewe ni vitu vitu tofauti, hakupati kwa lolote.
Kweli.
Kwanza umejazia cheki muscles.
Jamani. Wow, jamani, huyu mtoto nyinyi.
Ya jana ile nilivyokuona. Kasema mbona sasa kama ndo type yangu hivi.
Jamani, wow.
Yaani sasa mbona ukaa mnyamwezi sana jamani, kaya au?
Wewe, jamani. Mama pumzika. Ninakabidhi moyo mpaka nyayo.
Ningechelewa kusema ningekufuata mimi.
Yaani hapa nahisi kama napaa hivi. Yaani nataka niwe mawinguni kidogo. Kwa hiyo leo umeniambia siku yote ya kwangu
Yaani ondoa shaka.
ni kutumia nitakavyo. Jamani, mtoto ataniua mimi. Yaani mimi, yaani jiandae, nitakulamba kuanzia nyayo mpaka nywele.
Jamani. Kunywa bwana. Kunywa.
Wewe mwanamke utaniua.
Vibe haiwezi kuwa sawa. Ongeza tena.
Jamani.
Are you okay? Hey.
Mr. Producer. Mr. Producer. Hey.
Sasa alikuwa shamaliza maliza mfumo bwana boya. Kataka wanawake za watu. Shughuli zenyewe haziwezi. Ah. Nini kwako? Kama kile baba. Okay. Kuna project kama alikuwa anaifanya hiyo. Hiyo hapa. Bro. Ah. Hiyo nimeshaiona tayari. Mungu hiyo soda sijui itakuwa imesave vipi. Imefanana nayo? Kwani mlisikiza? Umemwekea nini? Ah. Nilikuwa umeoverdose kwa sababu ulikuwa umemzimisha mtoto wake. Naona kuna biti hapa.
Ataamka.
Hata sasa. Mmoja. Nataka wanawake za watu shughuli haziwezi.
We umeshika mamilioni, mwingine hali mbaya, kwako mapenzi yanakupa tabu, mwingine anasikia raha kama karagabao, haieleweki ni chuma ama mbao, chenga ni chenga kama karagabao, haieleweki chuma ama mbao, yani ni chenga. Kichwa ni mawenge na wasiwasi ulojazana, nani anipende? Ndilo swali najiuliza. Wengine nitapata wapi pesa? Wengine nitajenga lini nyumba? Wengine nitapata wapi mpenzi wa kweli maishani? Kama karagabao haieleweki, ni chuma ama mbao, chenga ni chenga kama karagabao, haieleweki, chuma ama mbao,